Halo, karibu. Mimi naitwa Yasin Zidiheri na hii ni Swahili Tuts. Leo katika Adobe After Effects tutaangalia namna ya kutengeneza hiki hapa. Hivyo basi tunaanza, tunafungua Adobe After Effects yetu. Mimi natumia Adobe After Effects CC 2017. Tunakuja moja kwa moja kwenye composition, tunasema new composition. Hapa tunakuja tunaandika neno ambalo tunalitaka. Kwa sasa tuandike neno done. Hii ndio jina la composition yetu. Tunakuja kwenye preset, ambapo hapa tunachagua size ya screen ambayo sisi tunataka tuitumie. Tunakuja moja kwa moja hapa, mimi natumia HDTV 1080, na hii ya mwisho unayoiona hapa hii inaitwa frame rate ambayo ni 29.97 ambayo ni sawa sawa tu na 30. Tunakuja hapa tunakuwa tayari hapa kunakuwa na square pixels. Hakikisha ni square pixels kama hutaki vitu vyako viharibike aspect ratio. Lakini hapa tunahakikisha kwamba tuna frame rate yetu ni 29.97 ambayo ni 30. Tunakuja hapa tunasema duration, urefu wa animation yetu tuseme 30 seconds, hiyo inatutosha. Tunakuja moja kwa moja hapa tunasema okay. Hapo tunakuwa tayari tumepata composition yetu ambayo haina kitu. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunaanza kutengeneza tunachotaka kutengeneza. Tunakuja hapa juu kwenye layer, tunasema new layer. Moja kwa moja hapa tunakuja kwenye solid. Tunataka tutengeneze background ya hiki kitu tunachotaka tukitengeneze. Lakini hapa tunaona kwamba kuna shortcut. Ukiwa unatumia Windows kuna Control Y unapata solid yako, lakini vile vile ukiwa unatumia Mac moja kwa moja unasema Command Y utapata solid yako. Hapa mimi nakuja naandika BG nikimaanisha background. Hapa width yangu iko sawa na nini. Nakuja hapa kwenye rangi tunasema rangi hii mimi nimeipenda hii, nasema okay. Hapa nakuja nasema okay. Moja kwa moja rangi yetu itakuwa imejitengeneza katika background. Tunaiona hapa kwenye layer zetu. Kwa hiyo hapo moja kwa moja nakuja nasema layer new tena, nasema text. Kwa shortcut tunaona hapa kama kawaida tunasema Control Alt Shift T au nasema Command Option Shift T kwenye Mac moja kwa moja kupata text. Kwa leo text tutakazotumia tutatumia Bebas Neue. Hapa neno ambalo tutalitumia neno letu hapa tubadilishe text tuseme Bebas Neue, na kwenye text yetu hapo tuandike maneno tunayotaka kuandika ambayo ni neno done kama tulivyoona kwenye intro yetu. Neno letu hili done niliweke katikati, kuona weka anchor point yake hapo katikati. Nakuja hapa kwenye align, nataka ili neno likae katikati, liko katikati ambalo ni done. Na hapa tunaona layer yake imetengenezwa ya text ambayo ni done. Kwa hiyo hapa tunaona text yetu tayari imeshajitengeneza. Tunakuja hapa tuna right click, tunasema create masks from text. Kwa hiyo text yetu inakuwa imetengeneza mask yake ambayo hapo tunaona moja kwa moja inakuwa done outlines, imeandikwa down outlines. Kwa hiyo sisi tunakuja hapa kwenye effects and presets. Kwenye effects and presets huku tunaandika neno stroke. Tunakuja hapa tunatafuta stroke iliyokuwa kwenye generate, tunakuja tunaliweka neno letu stroke kwenye hiyo outline yetu. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tunaona effect yetu hapo ya stroke. Tunayo hapo effect ya stroke. Tunakuja hapo tunasema badala ya D au nini nini, tunachagua mask zote, tunasema all masks. Kwa hiyo mask zote zinakuwa ziko affected, na hapa unatiki kwenye stroke sequentially.
kwamba stroke kwa utaratibu, yani inatoka ya kwanza inaenda mpaka ya mwisho, utaona baadaye kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo tunakuja tunasema hapa tuna select hii, tuna select reveal kwenye paint style, tuna select reveal original image. Kwa tunaona text yetu hiyo hapo, kuna outline ambayo imetengenezwa, lakini kwenye brush size tunasema 8 8, nadhani inatutosha, hiyo 8 inatufaa kabisa. Lakini vile vile tunakuja hapa tunasema kuna start, kuna end. Tunakuja hapa katika huu muda wetu tunasema labda tupeleke mpaka sekunde 2 hapo hivi, alafu tuje hapa moja kwa moja tu animate, tu click hii saa hapa kwenye end, turudi nyuma, tubadilishe hii value tuipe 0. Kwa itakuwa moja kwa moja hapo 0. Tunabonyeza hii outline yetu, tunasema U ili tuone keyframe tulizozitengeneza. Moja kwa moja tunaona keyframe zetu hizi hapo tulizozitengeneza. Kwa hiyo kitakachokuwa tumekifanya mpaka sasa hizi itakuwa ni hicho. Sawa, mpaka sasa hizi itakuwa ni done, neno done na ambalo tumetengeneza. Kwa hiyo moja kwa moja hapo tunaona kwanza animation yetu safi kabisa, kitu tulichokuwa tunakihitaji toka mwanzo. Haya, baada ya hapo tunafanya nini? Rangi tulisema rangi yetu iwe nyeupe ya kwanza kabisa. Tunakuja hii outline ambayo tumeshaitengeneza, tuseme Control D ambayo ni duplicate au Command D. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tunaona tunasema U, tuone hizo keyframe, tunasema U hapo, tunaona tu select this keyframe kwanza, tunabonyeza Fn plus F9 kwangu mimi kwa kompyuta yangu, lakini kuna watu wengine moja kwa moja tu ukitumia F9 moja kwa moja inawaletea value zao. Lakini kwa wale ambao wanaona ni rahisi zaidi, una right click, unasema keyframe assistant, unakuja hapa kwenye easy ease ambapo moja kwa moja ni F9. Tuna select hii ambayo ni graph editor, tunachukua hii nani ya mwisho hapo, tunapeleka kidogo nani yetu hapo ili tuone inakuwaje. Kwa tunaona hapo hizi kwa sababu ziko sawa, hatuwezi kuona chochote kinachotokea kwa sasa kwa sababu zote ziko sehemu moja. Lakini tukija tukifanya hivi, tukichukua hizi za mbele kidogo tukazisogeza mbele kidogo kwa hapo hivi, tukaja hapa tukabadilisha rangi, tukasema rangi yetu iwe rangi kama kijivu kidogo hivi, basi tutaona moja kwa moja kitu gani tumekifanya. Moja kwa moja inatakiwa tuone ambacho tumekifanya. Kwa hiyo hapo tunakuja tunasema on transparent, hiyo juu yake tunasema on transparent. Kwa hiyo effect yetu tutaiona hapo. Kwa hiyo inaanza hii, inaenda inapita hiyo rangi yetu ya brown chap chap, inapita kama nyeusi fulani, inapita tap tap inajifunga. Kwa hiyo hapa tunafanyaje sasa? Tulichokuwa tunataka sisi, tunataka nyeupe iwepo na hii iwepo, lakini ije ifutike, baadaye ije ifutike. Kwa maana yake tutabidi tucheze na start pia hapo. Kwa tunakuja hapa kwenye hiyo tap tap, tunakuja tuweke hapa keyframe yetu ya kwanza kwenye start, tuna animate start. Sema start ianzie 0, ije start mpaka hapo mwisho. Start yetu iwe 100, start yetu iwe 100. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja tunachukua hiyo, tunabonyeza U, tunaona keyframe zetu, tuna right click hapo, tunasema keyframe assistant easy ease. Na sisi tunakuja nayo hii, tunacheza nayo kidogo graph yetu kidogo hapo, tunaivuta kidogo mali tuko kuna slope fulani ambayo ni nzuri kwa wale hesabu watakuwa wanafahamu vizuri. Kwa hiyo tunaichukua kidogo, tunaisogeza mbele kidogo, wakati inachora huku inafuta.
Ndio tutakachokuwa nacho. Kwa tuangalie sasa tumetengeneza nini. Umeona? Tumetengeneza kitu ambacho kidogo kinaelekea kule ambapo sisi tunataka ielekee. Kama inaenda alafu kama inafuta hivi kidogo. Tap, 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 tap. Naam, namna hiyo. Kwa hapo tunakuja sasa tunasema tunakuja tunachagua sasa rangi tena nyingine kwa sababu tunataka iwe ziwe nyingi nyingi, sio kama rangi tatu hivi. Tunasema control D. Kwa maana yake moja kwa moja hapo tutakuwa nayo hiyo, tutakuwa nayo hii na tutakuwa nayo hii hapa. Lakini sisi tunataka hii tui offset kidogo, hiyo inaita offsetting kidogo, naitoa nje ya eneo lake lile la faraja, ndio inaita comfort zone. Haya, tunakuja tunasema kwa sababu rangi ni moja, kwa hatuoni ile effect ambayo tumeifanya, lakini tunachukua hapo, tunakuja tunachagua rangi yetu ambayo tunataka, rangi ambayo kidogo tutaiona, rangi ambayo kidogo itaonekana vizuri pale. Kwa hiyo tunakuja kuchukua rangi kama hii hivi, rangi fulani ambazo tumia rangi nzuri ambazo kidogo zinapendeza, zinapendeza, zinapendeza namna hiyo. Hapo tunaona moja kwa moja neno nakuja tena napita rangi nyingine, umeona, nakuja rangi ya kwanza, rangi ya pili, rangi ya tatu. Kwa lakini hizo rangi zote zinaenda zinaisha, rangi zote zinaenda zinaisha, rangi zote zinaenda zinaisha. Kwa hiyo tuangalie tena, inaenda inajifuta. Basi sawa, lakini hatutaki tuishie hapo, hatutaki tu tumeishia hapo. Kuna kitu fulani ambacho tulikifanya kule ambacho kilipita ambacho kizuri kidogo. Kwa hiyo tunakuja safi. Kwa hiyo baada ya hapo tunafanya nini? Hapo tayari tuna layer zetu za kutosha. Hapo tayari tuna layer zetu za kutosha. Nasema tuna select hizi zote, unaweza ku select hizi zote, layer zako zote ambazo umezifungua, ukasema U zikajifunga hapo. Sema U zinajifunga. Kwa hiyo unabaki na neno lako done. Kwa hiyo je, kitu gani kingine ambacho tumebakiza kukifanya? Kuna background fulani zilikuwa zinabadilika nyuma hivi, zilikuwa zinapita vizuri kabisa, zinaonyesha rangi nzuri. Tunakuja hapa tunasema tuchukue hii, lakini hakikisha huja select layer yote, huja select layer yote. Tunachukua hii hii ni shape 2. Tunachora shape yetu hapa, tukadirie tu shape yetu ambayo ni nzuri, shape yetu ambayo ni nzuri, tuchore shape ambayo inakaa vizuri hapa. Tunakuja tunaikadiria hapo shape safi kabisa, tap, na kuna shape, lakini shape yetu inatuonyesha stroke. Sisi stroke hatutaki, tunakuja tuna cancel stroke yetu hapa, tunakuja tunasema fill rangi zetu zile ambazo tunazihitaji. Kuna moja ilikuwa kama kijivu fulani hivi, Tunaweza kuja hapa tuka right click tuka rename tukasema shape 1 au rangi ya kwanza, rangi namba moja, rangi namba moja tulikuwa nayo, si ndio? Rangi namba moja tulikuwa nayo, lakini hii tusiweke mbele, hii tuje tuiweke nyuma hapa kabisa, kwa nyuma kabisa ambapo rangi zinatokea. Kwa hiyo wakati inapita ta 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 ta, lakini tutajuaje rangi halisi? Tutaijulia hapa kwenye rangi yetu ile ya nani inapopita. Tuje hapa tunaweza tukashai hapa kidogo kwanza, ili tuione rangi je ni sawa, rangi yetu iko sahihi, ni rangi. Click hapa rangi yetu, tuje tuchukue hii color picker, tunakuja tunachagua ile rangi ambayo tumeiona, rangi yetu kabisa, ile rangi yetu halisi, yetu halisi ni hiyo, tunaipata rangi yetu halisi hapo top. Kwa tunaona hapo tuna ile background yetu, tuna ile background yetu ya kwanza. Lakini background yetu ya kwanza katika video ambayo tumeona haikuwa imekaa tu hivyo hivyo, ilikuwa hizi zikiisha zikiwa zinamalizia tab ile inakuja kama zinajichora hivyo, zinakaa vizuri kweli, rangi zilikuwa zinakaa vizuri. Kwa tunakuja wakati hii imeisha hapa tab, rangi zilikuwa zinaanza pita. Kwa hiyo hapa tunachukua hii rangi 1, tunasema tunakuja hapa kwenye layers, tunasema sorry, tunakuja kwenye effects hapa tunakuja kwenye neno transition, transition tunakuja linear wipe, linear wipe, tuna select hiyo linear wipe. Linear wipe imekaa vizuri sana hii linear wipe. Tunakuja hapa tunajaribu linear wipe inatufanya issue gani? Unaona inaanza kama kuondoa hivi, lakini tunataka sisi ikae kwenye angle, Kae kwenye angle fulani ambayo ni nzuri. Angle tuchague hapa angle wote, tuseme hapa labda 45 degree angle, maana yake ndio angle ambayo tunaipata, maana yake itakuwa naona ilivyo tamu tamu sana, cha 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 namna hiyo. Kwa sisi tunataka kweli iwe hivi, tunataka kweli ianzie kule ije hivi? Hapana. Kwa hiyo tuje tutafute opposite ya 90, ya tuseme labda tuchukue hata angle 145 ni kubwa sana, tuseme 125 akuweka angle unavyotaka wewe, lakini angle inakuletea flavor nzuri, inakuletea matokeo mazuri. Kwangu mimi naona 30 imekaa vizuri. Nipeleke hivi kidogo nione. Tuseme 225, 225 hiyo ndio angle ambayo nimeitaka. Kwa 225 ndio angle yetu. Kwa hiyo itakuwa inafanya cha cha. Kwa hiyo kwanza na kwanza inaanza na 100, tunaweka hapo, tunasema U, maana yake moja kwa moja keyframe hapo tumeshaweka ya kwanza. Tunasogea mbele kidogo taa mpaka hapo ya 4 hivi, sekunde ya 4, tunasema hapa 0. Tunakuwa tayari tuna nini? Inapita hiyo taa, kupita hiyo taa, kupita nyuma pale unaona. Lakini hatutaki iwe moja tu, nataka tuwe na rangi nyingine. Sema command au kama unatumia Mac command D au control D, tunaduplicate na kwa ya pili tena. Nasema U, kuna keyframe zetu mbili, lakini rangi yetu ile, tutafuta rangi yetu ile hiyo. Kwa kwenye hii rangi yetu ya pili tuna click hapa, tunachukua color picker yetu, tunasema rangi yetu sisi tunaitaka rangi hii hapa. Hii ndio rangi nzuri. Chukua hiyo na kuandaa rangi yetu hiyo. Kwa tutaona hapo hii imeiziba ile nyingine, imeiziba ile nyingine. Kwa tunakuja tunasema tuchukue rangi ziwe tatu kabisa, command D, sio? Kwa imeandika rangi 1, rangi 2, rangi 3. Lakini naona kama vile rangi hii kama orange fulani iwe ndio ya mwisho. Tuchukue hii, tuchukue hii ya pili, tuibadilishe rangi, fanya rangi yetu iwe nyeupe, rangi yetu iwe nyeupe. Tu select U zote hizi tuzione, kwa tunaziona zote tatu hapa, tunaziselect zote wakati mmoja, tuna right click. Ni muhimu sana kufanya easy easy kwa sababu kunakuwa na mwendo fulani hivi mzuri hivi, kunakuwa na ulaini fulani wa motion. Kwa tuna select hapo graph editor, tuna select hili ila ni yetu ya mwisho, tu expand kidogo ili tuweze kuona vizuri. Tuna select hii, tunaivuta kidogo tap, kwa kuna kama slope fulani kidogo hivi, sio slope kubwa sana, tutaki kubwa sana, inategemea na kitu gani nataka kutengeneza. Lakini hapa tumefanya yote, lakini hii yote tutaona kitu kimoja tu, kwa sababu tutaona kitu kimoja tu kwa sababu zote zimekaa sawa. Kwa tuanze kuzifanyia offset, tu offset kidogo hii hapa, tena tuchukue tu offset kidogo tena. Kwa tutafanyaje hapa? Itakuwa tunaonyesha kitu kama hichi. Kwa sasa hivi tuna kitu gani? Tukiplay hapo tukiona. Umeona? Na vitu vitatu hapa vinapita taa. Vinapita vizuri kusema kweli, nimependa jinsi inavyopita, pita vizuri sana. Inapita vizuri sana hivi taa. Lakini hapo hapo tuangalie tena, rudishe nyuma kidogo, utaona kama imepita sana. Zisichelewe sana. Unaona? Imepita bila kujua kama kweli rangi zimepita, kwa tunaona rangi zimepita zote tatu. Safi sana, nimependa jinsi ambavyo imetokea. Kwa hapo tuna animation yetu, tuna kitu kidogo sana bado ili iishe, kitu kidogo sana bado ili iishe animation yetu.
Mpaka sasa hizi tuna hii hapo. Safi. Safi. Kwa hapo naona kama zimeachana sana hivi. Kwa select hizi zote mpaka hapa au mpaka hapo, ili tutoe, tuseme U. Tuone kwani utaratibu mzima umekaaje hapa chini. Wakati hii inaisha tufanye kwamba hizi zote zianzie hapa. Wakati hii inaanza basi zifanye kwa hiyo sogeza kidogo ndani hapo, sio mbaya. Sio mbaya. Angalia tunachokifanya. Umeona maneno done, done imetokea. Lakini ndani yetu hapo ndani tulitaka ijae, isibaki tu stroke hivyo hivyo, iwe imejaa, iwe mfaji imejaa, neno lenyewe liwe na content ndani, sio outline peke yake. Kwa hiyo inapita yote, lakini tuone hapa neno letu lenyewe done ni hili hapa, neno letu lenyewe halisi kabisa done ni hili hapa. Nichukue neno tulipeleke juu kabisa tap, tuone done yetu ni hii, lakini hapo tukisema itakuwa sio. Kwa tufanyaje? Tunachukua hii, tunasema effects, au tunaweza tukaja tu tukachukua kwenye rangi hapa, tukasema linear wipe, control C, tukasema hapa tumefanyaje? Tumecopy, tukaja kwenye done hapa, tukasema control V, ikawa moja kwa moja tumelihamisha effect yetu yote ile ya done katika ndani yetu, katika ndani hapo ya neno letu. Kwa maana yake tusijitofautishe sana, sema U, sichukue muda mwingi sana. Wakati hii inapita, wakati inafika kama hapa, neno letu done hili ndio limeanza chini kabisa namna hii. Kwa hiyo wakati hii nafanya hivi, na tumepata ile effect yetu tulikuwa tunaitaka. Umeona effect yetu tulikuwa tunaitaka tumeipata. Safi kabisa. Kwa neno letu sasa hivi tunalo neno ambalo ni done. Hii inaweza ikatumika mwisho wa tutorial labda, au kitu fulani unachotaka kizuri kutengeneza. Nadhani katika tutorial hii umejifunza mawili matatu. Mimi naitwa Yasin Zidiheri, tunatumia kwenye social medias Swahili Tuts. Nashukuru sana kwa kuwepo nami. Naomba kama una swali lolote uweze kushare na sisi swali hilo hapo chini kwenye comments. Lakini kama pia una maoni basi usisite kushare na sisi